Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yes, wana Vumbua TV, karibuni sana katika kipindi kingine hiki cha kuangalia usajili unaoendelea. Lakini achana na usajili, leo tunaongelea masharti makali waliopewa wachezaji wa Simba waliosajiliwa na waliopo na waliokuwepo kuanzia zamani. Sasa hivi tunaangalia kamati ya ufundi ya Simba ikaa kikao jana na wachezaji wao wote pale Msimbazi, katika mtaa wa Msimbazi, na kuwapa masharti, kila mtu akipewa pepa na masharti makubwa kuwa ukiingia ndani ya Simba lazima ujitambue, ujifanye kuwa ni mchezaji wa aina gani. Okay, masharti waliopewa ni masharti makubwa ambayo ni masharti ya kwamba Simba mwaka huu wanahitaji kuchukua mataji yote likiwemo taji kubwa la klabu bingwa Afrika ambaye sasa atachukua ubingwa wa Tanzania FA Federation Cup ambaye ni Azam. Watachukua vikombe vyote watakavyoshiriki Simba tutakia wachukue. Iliyopo pale sasa, wachezaji wajitambue kuwa wamekuja katika timu ya Simba Sport Club kwa ajili ya kucheza na kushinda mataji, sio kwa ajili ya kushiriki. Kama mwaka huu walifika robo finali klabu bingwa, wenyewe wanataka mwaka huu unaokuja uwe ni zaidi ya ile ilivyokuwa. Sasa hivi tunaendelea kufuatilia juu juu na chini, tukiangalia kwamba bado Simba wana shauku ya kuwakilisha Afrika, kwamba wenyewe ni timu kubwa kama Zamalek, timu ya Ismailia, Al Ahly ya Misri, Mamelodi Sundowns na timu zingine. Ukianza kucheki hapo sasa, huo mchezo unachezwa kama angaisha bwege, unacheza kama angaisha bwege, ambao sasa wana Msimbazi wanatakiwa wawe vizuri sana katika kuangalia ya kwamba wenyewe ni wachezaji waliokamilika. Tukiwanukuu viongozi wa Simba wamesema wao wamesajili wachezaji wa kimataifa na wenye nguvu na wanaojua mpira, kusudi sio kwa Tanzania ili wachukue kombe la Tanzania bara, kusudi lao ni kuchukua kombe la ligi la klabu bingwa Afrika ambao wenyewe mwaka huu walifika robo fainali. Sasa hapa usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na mimi ndio Fabidigo wa Vumbua TV. Yes.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.